Wamboka amewasuta viongozi walio serikalini kwani hakuna maendeleo waliofaidika nayo. Wamboka alikuwa anazungumza haya katika hafla ya kuweka misingi ujenzi wa soko la kisasa inayogharimu milioni 50 eneo la bunge la Bumula.
Wewe mumechukua serikali karibu kila kitu, lakini wakati Wamboka analia, naona pia Rigathi ati anafanya nini? Analia. Position zote za hii serikali uweke mawaziri, finance, uweke attorney general, uweke every important minister, uweke Kuria, uweke nani, Kindiki, security iko huko Central. Miradi yetu yote iko wapi? Huko. Kuna kitabu inaitwa The Rich Also Cry. Wewe uko na kila kitu na Mheshimiwa Rigathi pia unalia, unataka Wamboka afanye nini? Surely. Na ndio maana mimi niliamua kuwa tofauti na wale wabunge wote mmepigia kura. Mlipigia ndugu yangu kutoka hapa chini kuingia bunge, akasema mimi naenda kwa serikali. Akaambia Mheshimiwa Ruto, wewe ukianguka kwa shimo mimi nitaanguka. Ruto akaruka shimo, yeye akaingia akazama mpaka leo. Mkapigia rafiki yangu mwingine huku kwa independent, akaingia, wiki haikuisha, akasema mimi niko serikali. Kwa hiyo miaka 5, and I want anybody to challenge me on this, hakuna mradi moja, not one shilling ilitoka national government ikakuja Bumula yeye akiwa serikali, hakuna, not a shilling. Miradi yote ilikuwa ya CDF ambayo kila mtu anapata. Leo nataka tuongee hapa, tuelimishane, tuelewane. Hiyo sio komiti kidogo. Kwa hao watu wote wenye waliingia hata na serikali, chairman ni wangapi?